Kama uliwatch ile Vitimbi, kama uliwatch ile program ilikuwa ya Vitimbi, there was a lady called Nyansuguta. Nyansuguta ule wa Mugaka. That lady, her real name is Eunice Wamboi. Saizi amejibleach, anakaa Mfilipino. Huwezi sema ni yeye huyo. But that lady, she's here in United Arab Emirates and she's scamming Kenyans. She's scamming Kenyans in a very very big way. Na in my last video nilijaribu kuexplainia watu, nikajaribu kuexplainia venye wanafanya. Ako hapa United Arab Emirates anadanganya maagent Kenya that ako na connections za job. Maagent wanaenda wanatafuta wasichana na watu wengine wa Kenya, wanawaambia kuna jobs Dubai. Watu wanatoa commission kwa hizo maofisi za maagent. Wakifika hapa wanakuja wanachukuliwa na Nyansuguta. Now understand me, before huyu Mkenya travel hajui Nyansuguta, yeye anajua agent, but anaambia ukifika kwa airport someone will pick you. Nyansuguta anachukua hawa wasichana anawapeleka kwa some shady shady companies ambao hawana connections za job. Wao wasichana wanafika huko wanakaa wanakaa, wanamaliza miezi 2, wanamaliza miezi 3, hawajaenda job, hawajapelekwa job, wanaanza kuingia overstay. Wakianza kuitisha passport zao, because sasa wanaanza kupea hiyo kampuni pressure. Hii kampuni inachukua msichana inamrudisha kwa Nyansuguta because quote in quote Nyansuguta anajipresent kwa hizi company as an agent and she's not an agent. Nyansuguta doesn't have an office in UAE. She doesn't have a license. Sasa amejipeleka, amejiprofile as an agent to these companies here in United Arab Emirates. So wala wasichana wakianza kupatia kampuni pressure, wanarudishwa kwa Nyansuguta. Nyansuguta anachukua passport zao and anaanza kuwadaisha mpaka mnipatie sijui 100,000, ile visa yenye ulikuja naye na ticket urudishe. And these companies zenye Nyansuguta ana operate nazo, they are catering for visa and tickets for these ladies. At the same time, these ladies wamelipa commission kwa agent Kenya, na ule agent analipa Nyansuguta. So we Nyansuguta, ni pesa gani unatoanga kwa mfuko ndio uweze kuchukua passport ya msichana uanze ku claim that upatiwe 100,000? Hiyo ni ukora and you are a scam. And after nimeweka hiyo video, she had the audacity to call me and kuniambia, oh, sijui UAE their laws, sijui you'll see my lawyer, sijui for defaming. My friend, you can take me wherever you want. Go and report to any police station and I will come myself. Hata hao mapolisi hawatakuja kunitafuta. I will come myself. Face me. Face me head on. Because you are a scam, you are a thief. Huyu msichana huyu anaitwa Nyansuguta Eunice Wamboi. Alikuwa amesimama MCA na nomination ya Jubilee. Akaanguka kwa nomination huko Clay City. Clay City Ward. Baada ya kuanguka nomination, amespend pesa kwa campaign, I think akafirisika. Instead ya kurudi kwa vitimbi na kwa TV, huyu msichana alikimbia UAE. Amehangaisha Wakenya hii United Arab Emirates. I can tell you for a fact, my inbox is full of ladies complaining. Ako na passport za wasichana as we speak now, ako na passport za wasichana. Kuna mahali amepeleka wasichana, amewafungia, amewanyang'anya simu. She is a scam. Don't work with this lady. I'm telling you. Na kama wewe ni agent na unanisikia na uko Kenya, don't fall for her tricks. Ati anakuambia ako na connection hii United Arab Emirates. Wewe Nyansuguta, go and look for a job like other Kenyans or do a job that is legit. Uache kuibia Wakenya. Enda utafute kazi kama ni ya housekeeping, kama ni ya waitress ama whatever, ama we enda ujiuze we mwenyewe so that you can sustain your family. But you cannot keep sustaining your family and your tumbo yako through kuibia Wakenya and scamming them. Wakenya wanakuja hapa wako kwa street, some get into depression, some even die because uliwaleta hapa, uliwa promise job, wamelipa commission, umechukua passport zao, you are demanding money. And soon soon I'm going to call upon everyone, every victim ambaye amepitia kwa mikono ya Nyansuguta. Let's meet at the embassy, Kenya Consulate Jumeirah. We write a statement pale, we to record a statement pale and then it will be stamped by the Kenya Consulate. The same report tunaipeleka kwa CID. Then tuone nani atakaa UAE, ni wewe ama ni mimi? Chagua vitu mbili.
Wacha wizi, wacha kuscam Wakenya, uendelee ama urudi home ama uende jela. Alafu unaanza kunitishia ati wewe ni Gulf chairman mgani? Oh, sijui what what. Oh, my friend. Huwezi nipeleka anywhere. Wewe unafikiria hii ni Kenya mahali unalala na politicians, mahali unalala na wakubwa wa maofisi and then you can intimidate everyone. Unafikiria hii ni Kenya? This is not Kenya. And go and look for that lawyer. Go and report wherever you can report. Take this by video anywhere. Because me, I'm speaking with facts. With facts. I've been to that company yenye inaitwa Fosan Domestic Workers na nimeongea mpaka na manager. Ananiambia wewe unapatiwa 3200 ulipie msichana ticket na visa ya kukuja hapa. At the same time wewe msichana amelipa Kenya. I have even the messages zenye umelipwa bado na huyo agent mwenye ku Kenya. Bado unachukua passport ya huyo msichana demanding 100,000. What a shame. Wewe umekuwa kioo kia jamii, watu wamekuwa wakiishi kukuangalia. Watu umeinspire a lot of people wenye maybe wanataka kuwa like you, but hawajui the real you. You are a thief, you are a scammer. Nyansuguta Eunice Wambui, don't try me. Don't. Don't. I'm not threatening you. Mimi si, I don't kill, but you will face the law. Trust you, you will not survive in this Dubai stealing from Kenyans. You will not survive in this UAE doing human trafficking, because that is human trafficking. There are a lot of better ways that you can earn a living. Not necessarily that you scam people, you steal from people. And then now you unani threaten, oh, you have a lawyer, you what, defaming. Defaming what? Show me your office. Show me your office. You don't have a license. Show me your office. You are just a scammer operating on the streets. Nyansuguta, Eunice Wambui, get a life. Get a life. And soon, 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 Nyansuguta, I'm telling you, all Kenyans ambao mmepitia kwa mikono ya huyu msichana, wenye ako na passport, wenye ako na passport yenyu, make sure you come to my inbox, because we are going to rally all of us to the Kenya consulate. We are going to stop this. We are going to stop this nonsense.